Zangu Waislamu, usia wangu wa leo utatembelea vipengele viwili muhimu sana. Takuomba unipe masikio yako, labda Allah akipenda tukaipata faida. Allah subhanahu wa ta'ala adhhara arba'ata wa akhfa arba'a. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwenye usia wangu wa leo wa mwanzo, kabla ya kusoma kitabu, tutambue vyema Waislamu kwamba Allah faalu lima yurid, anafanya anachokitaka, lihikmatin baligha, kwa hikma ya hali ya juu ambayo sio kila mtu anaweza akaielewa, isipokuwa wale ambao Mungu ataamua kuwafunulia waweze kuelewa. Miongoni mwa mengi ameyafanya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ametudhihirishia vitu vine na akatuficha vitu vine, lakini ukivitafakari vilivyo hivyo vinne alivyovidhihirisha Allah subhanahu wa ta'ala, utapata majibu tosha na elimu tosha na fahamu tosha ya kujua hivyo vinne vingine ambavyo alivificha Allah subhanahu wa ta'ala. Adhhara Allahu makhluqatahu wa akhfa dhatahu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi, ametudhihirishia vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ziko aya nyingi ndani ya Qur'an ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza kama maswali ili tuweze kumjua yeye. Allah katudhihirishia viumbe vyake vingi alivyoviumba, wa akhfa dhatahu, lakini akatuficha yeye aliko. Hakuna hata mmoja anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujui yukoje, lakini tunaamini alipo na tuna imani siku ya Kiyama tutamuona. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilamu annakum la tarawna rabbakum hatta tamutu, kaeni na mfahamu hamwezi kumuona Mola wenu Allah mpaka kwanza mkisha kufa. Baada ya kufa na kufuliwa, huko ndo mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika dua yusannu, ni sunna kuwa unaomba dua kusema Allahumma la tahrimna an-nadhara ila wajhika alkarim, ewe Mola wetu usituharamishie kuuona uso wako uliotukuka. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale watakaomuona siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kaficha yeye, kafichama tumuone, lakini viumbe vyake vingi kaviweka wazi, na ndio maana ukisoma hii aya ambayo ni imani yangu wengi wanaijua, Mungu anauliza kama maswali, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Nini maana yake Mswahili? Hivi hamuioni ngamia ilivyoumbwa? Nikianza kufasiri hapa darsa litakwisha, lakini kwa wale waliopita kwenye ilmu dunia, ingawa wengi na imani hawajaiona ngamia kwa macho, lakini kule kwenye vitabu mlisomeshwa kwamba inaitwa hebdomadaire, nadhani ndio hivyo eh? Kwa maana inakunywa maji na uwezo wa kunywa maji mara moja kwa wiki. Kuna binadamu anaweza hivyo? La yumkin, uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kwa kuwa Mungu aliupa uwezo ngamia ya kuweza kunywa maji mara moja kwa wiki, yani na kunywa maji ya kutosha, inaishi wiki nzima bila matatizo. Tizama hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaijalia ikaishi kule katika nchi ambazo maji hayapatikaniki kwa wingi, fi biladi sahrawi, katika nchi ambazo kuna jangwa, ambazo hakuna mito, ambazo hakuna mabahari, na ndio maana utaziona ngamia kwa wingi ziko katika nchi za Kiarabu. Yaani Allah anafanya kila kitu kwa hikma. Juu kama angeiweka sehemu ambayo kuna maji, isingekuwa inasubiri kunywa baada ya wiki, kwa kuwa maji ni mengi, ingekuwa inakunywa. Hiyo ndiyo Mungu, na ndio maana anasema wa ila samai kaifa rufiat. Hivi kama una akili kaa chini utafakari, kama tu msikiti kama huyu mdogo, kwa kusema wajenge hiyo dari moja imehitaji kuwekwa nguzo, nyinyi mnaita koloni. Mbona nguzo za Allah mbingu saba hakuna nguzo hata moja inaishika? Hivi hamjatizama gisi gani Mwenyezi Mungu ameitandika mbingu, wa ila samai kaifa rufiat, gisi ameipaza iko juu alafu haidondoki.
Tumia akili yako na ufanye hesabu zako, utie hipotezi na tezo, tufanyie hesabu vipi haianguki. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mwezo. Wa ila aljibal kaifa nusibat, milima itazameni, sio nafasi yake kwa leo, lakini milima Allah hakuiumba bure bure, na ndio maana kwenye aya zingine akasema waljibala autada, alijalia milima kuwa ndiyo nguzo, ndiyo lepike, kwa sababu ardhi hii tunayotembea eko hii kule chini kule, Mungu anajua masafa gani kuna maji, na madama kuna maji na ardhi iko ni kurawia, la terre est ronde, iko ni mzingezinge kama mpira inazunguruka. Kwa hiyo kwa yale maji pia yako chini, kama pasingekuwa mapike kwenye hii ardhi, kuna siku tungejikutana tunatembea tuko tunapiga bilbiti. Allah anaweka milima ili ardhi ifanye nini? Itulie. Watu mkitembea mtembee vizuri, mkijenga mjenge vizuri. Mpaka hapo atataka Allah kuiondoa ardhi, ataanza kwanza kuvunja hizi koloni za ardhi. Watakunu aljibalu kalihnil manfush, Allah ataifungua milima iwe kama sufi ambazo zinazopeperushwa. Alafu baada ya hapo ardhi itakuwa tena haina stabilite, haina utulivu. Kisha Allah kama alivyosema, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo Allah ataibadilisha hii ardhi ambayo wameiwangia wengi, wamemwaga pombe wengi, ina damu nyingi, Allah ataitandua na ile mbingu ya dunia Mungu ataitoa alete nyingine, ishara ya kwamba kiama kinasogea. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndio Mwenyezi Mungu ametuonesha viumbe vyake vingi sana, lakini yeye akatuficha Allah kumuona kwa macho.